Chisaka yupo kule nchini Kenya na anafuatilia kwa karibu. Unajua limekuwa swala kubwa. Unajua mimi nimeanza kuliripoti tangu watoto wawili nikawa nalifuatilia kwa karibu, lakini linakuwa yani
Kadri siku zinavyokwenda, kutoka watoto wawili mpaka watu wangapi sasa hivi?
Chisaka huyo hapa. Watu
Kisa
habari za asubuhi Dennis.
salama tu, labda za kwako.
Salama. Mpaka jana majira ya jioni jioni walikuwa watu 68, 69. Vipi mpaka usiku ripoti zinaeleza watu wangapi tayari miili imefukuliwa?
Kufikia usiku mwendo wa saa 3 hivi tayari ni idadi hiyo iliongezeka kutoka jioni na kufikia watu 93
Da.
93.
na bado miili hiyo inaendelea kutafutwa. Kumbuka ni shamba la ekari 800 ambalo kasisi huyo alinunua na ndiko anakoaminika kuwazika waumini wa kanisa hilo. Kwa hiyo huenda idadi hiyo ikaongezeka hata zaidi hii leo.
Nyie.
Chisaka 93. Ni nyingi sana. Na ripoti sasa ambazo zinaendelea kuchunguzwa, labda maswali ni mengi. Walikuwa wanazikwa na nani? Labda kama kuna ripoti za awali zinaeleza walikuwa wanazikwaje, wamezikwa na nani?
Naam, taarifa hizo bado hazijaweza kuwekwa wazi kwa sababu kuna baadhi ya makaburi ambayo yana watu sita, wengine watatu. Kama la hivi juzi lilikuwa na watu watatu ambayo inaaminika kuwa ni mama na wanawe wawili. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaaminika kwamba huenda ikawa walizikwa kabla hata hawajafariki, maana kwenye makaburi yale ambayo yalipatikana siku ya Jumamosi kuna mtu mmoja ambaye aliokolewa na hakuwa amefariki kabisa. Kwa hiyo inaaminika kuwa huenda watu hao wanasukumwa kwenye makaburi hayo kabla hata hawajafariki.
Chisaka, nimeona kuna mahali pia inaandikwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaokolewa wakiwa wazima na wanakataa matibabu. Natamani kupata uthibitisho wa hili. Kuna baadhi ya watu ambao wanakataa kupewa matibabu baada ya kuokolewa wakiwa wazima.
Naam, kulingana na imani ambayo tayari wamepewa na kasisi huyo, wanaamini kwamba iwapo tu watafariki baada ya kufunga muda huo ndio wakapata nafasi ya kumwona huyo Yesu. Kwa hiyo wanapookolewa na wanakataa kwa sababu wanataka waachwe ili wafe tu wakatimize ahadi ambayo kasisi huyo aliwapa. Kwa hiyo wengi ambao wameokolewa kabla hawajafariki wanasisitiza kwamba hawataki matibabu ya aina yoyote na hawataki chakula.
Chisaka jana ndio karibu.
Na pia kasisi huyo ambaye tayari yuko kizimbani na atakuwa anazuiliwa kwa siku 14, naye pia anasema kwamba kuanzia jana anasusia chakula ama kwa ile hunger strike. Kwa hiyo atakuwa pia anakula, atakuwa anakunywa maji, na ni taarifa ambazo polisi wamezitoa. Kwa hiyo kufikia siku ya 14 ambayo upande wa mashtaka umeomba ili wakamilishe uchunguzi, sijui kasisi huyo atakuwa katika hali gani.
Labda ripoti sasa zingine sasa, kanisa hilo labda lilikuwa na waumini, yani walikuwa wanakaribia, walikuwa wanaumini kiasi gani? Watu wanatamani kufanya makadirio, labda wapo labda waumini wengine ambao wamesalia, wamepona, hawakuingia kwenye mkumbo huo.
Waumini ambao wamesalia wengi ni wale ambao waliondoka kanisa hilo. Hili ni kanisa ambalo limekuwepo kwa muda na katika vyombo vya habari ama katika mahojiano tofauti na vyombo vya habari, kasisi huyo anasema kwamba alianzisha kanisa lake mwaka 2003 na kufikia mwaka 2019 akapata sauti kutoka mbinguni kwamba huduma yake imekamilika na hivyo anatakiwa kufunga kanisa. Na kanisa hilo hata lilikuwa na runinga, akauza runinga yake na pia kufunga kanisa. Na baada ya hapo, baada ya kufunga kanisa, ikawa kwamba sasa huduma iliyosalia ni ya kuwasaidia watu hao kwenda kumuona Yesu. Kwa hiyo ndio huduma ambayo amekuwa akiifanya. Hakuja kuwa na kanisa kuanzia mwaka 2019 kama alivyosema kwamba alipokea wito ama alipokea ujumbe kutoka mbinguni kwamba anatakiwa afunge kanisa na wajiandae kwenda mbinguni sasa.
Chisaka, natamani kufahamu kwamba hiyo miili ambayo inaokolewa, bila shaka hao watu walikuwa na ndugu. Vipi kuhusu mali zao?
Wengi ambao wameokolewa ama wengi ambao ndugu zao na familia wamezungumza waliuza mali zao kama kwa mfano kuna taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini kuna dada mmoja ambaye anasemekana kuwa alikuwa mfanyakazi katika airport na akauza mali yake miezi kadhaa iliyopita, Januari hivi, takriban shilingi milioni 7 za Kenya na kuelekea katika kanisa hilo, na ni baadhi ya watu ambao miili yao ilipatikana Jumamosi. Lakini pia kuna taarifa tofauti za watu ambao wameuza mali yao na kuelekea huko Huko Shakahola. Shakahola ndio sehemu ambayo makaburi hayo yapo, lakini mwanzo kanisa hilo lilikuwa Malindi, lakini baada ya kasisi huyo kufunga kanisa mwaka 2019 akanunua shamba ekari 800 na kuhamia eneo hilo la Shakahola ambapo ndio makazi yake, lakini pia ndio sehemu ambayo makaburi hayo yanapatikana.
Maswali mengine watu wanauliza Chisaka kuhusu utaratibu wa huu wa kufunga tangu mwaka 2019 alihama. Ni katika kipindi hiki cha hivi karibuni tu kwenye utambuzi wa makaburi hao watu wamezikwa katika kipindi cha hivi karibuni, au kuna baadhi ya makaburi labda miili yao ilizikwa zamani kidogo?
Makaburi mengi ambayo yanachimbuliwa sasa hivi ni makaburi ya zamani sana. Kwa hiyo hata kama unaweza kuona katika video kuna miti ambayo tayari imemea. Kwa hiyo maafisa hao wanahitajika kukata hiyo miti, kuchimbua sehemu tofauti tofauti ili kupata makaburi. Kwa hiyo inaaminika kwamba ni shughuli ambayo imeanza miaka iliyopita, labda mwaka huu 2019, kwa sababu makaburi hayo sio mapya. Makaburi mapya ambayo yalipatikana ndiyo yaliyochochea watu kuanza kutafuta kujua watu wengi labda ambao wamepotea huenda wakawa wamekuwa wakizikwa hapa. Ndio shughuli ya kuanza kuchimbua ikaanza na kupatikana makaburi mengi. Kwa hiyo inaaminika kwamba katika shamba hili la ekari 800 huenda kuna watu wengi sana ambao wapo katika ama wamezikwa katika makaburi hayo, kwa sababu kuna ripoti nyingi tu za watu kutoweka, lakini pia muda huu familia za watu ambao wametoweka na hawajajulikana zote ama wote wamepiga kambi katika eneo hilo kujaribu tu kusubiri kuona iwapo mwili ama miili ya wapendwa wao itaonekana. Kwa hiyo sasa hivi iwapo watu wamekosa kumwona wanafamilia wao kwa muda, wanaelekea eneo hili kuweza kuangalia iwapo watakuwa na bahati ya kuona ama labda kutambua mwili wowote.
Mwanzoni wakati ripoti hizi zinaanza kutoka Chisaka, walikuwa wanasema kanisa hilo walikuwa wameanza kuwafanya kuwafungisha watoto wadogo, baadaye wanawake, alafu baadaye wanaume. Kwenye utambuzi wa makaburi hayo, labda idadi kubwa ya makaburi yanayofukuliwa ni watu wa rika gani?
Idadi kubwa ya makaburi hayo yanayofukuliwa ama watu ambao wanapatikana ni wanawake na watoto. Ndo kwa hawa watu ambao wametambulika wengi ni wanawake na watoto. Lakini pia mwanzo taarifa hizi zilipoanza, kumbuka kwamba ni watoto ambao walikuwa wakitoweka na kutambulika kwamba wamepatikana ama wameonekana sehemu hizo za Malindi, kwa taarifa nyingi tu ambazo wazazi waliripoti watoto wao kutoweka, na inagundulika kwamba inakuwa ni rahisi sana kuweza kuweka hiyo elimu ya kuasi ama kuasi elimu, kuasi matibabu kwa mtoto ambaye hajui chochote, ili anapokuwa inakuwa ni rahisi kwake sasa kuelewa ama labda kuwa convinced kwamba hiki ndio kitu ambacho anastahili kufuata. Nafikiri ndio mbinu aliyoitumia kasisi huyu Mackenzie, yani kuwatafuta watoto ambao hawana uelewa wowote wa kitu chochote, ili anapowapa elimu yake inakuwa ina stick kwenye akili yao na wanakuwa wakijua kwamba anachosema ndio sahihi. Kwa hiyo idadi kubwa ya wanawake na watoto.
Aisee Chisaka, tunakushukuru sana kwa update hizi, kwa kweli zimetushtua kidogo. Idadi hii imeongezeka kwa kasi. Haya, tutaendelea kuwasiliana na wewe kadiri tutakavyokuwa tukiendelea kupata muda, na tunakutakia utendaji mwema wa kazi huko nchini Kenya.
Asante, tazidi kuwapasha kadri matukio haya yanapoongezeka.
Asante sana Dennis.
Sasa hii imekuja mara baada ya rais wa Kenya William Ruto kuagiza kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa mhubiri Paul Mackenzie ambaye aliwataka wafuasi wake kufunga hadi kufa ili waende mbinguni haraka na kupelekea waumini kupoteza maisha, ambapo hadi jana hadi leo hii tunapozungumza tayari miili 93 imegundulika, imekuwa ikifukuliwa kutoka kwenye eneo la shamba hilo lenye ekari 800.
93. Mimi jana jioni ilikuwa 79. You guys, unajua inaweza ika
Mauaji ya halaiki.
ni wengi. Watu wengi sana hawa
Mauaji ya halaiki.
Yaani ni
Lucas.
Mauaji ya watu ni wengi sana.
93.
unakuta zoezi inaendelea la kufukua, unakuta kaburi moja wanakaa watu
Na zoezi linaendelea.
Mimi nimetafakari hiyo hilo eneo lina ekari 800, walikuwa watu wangapi hapo kwenye hilo eneo ambao walikuwa ndio waumini wake?
watatu, watu wanne,
Inawezekana wengine hata walikuwa wanaishi hapo hapo. So unajua kuna ile mazingira naishi na mimi nimeamua kutoka mtaani kwa sababu unasikia anasema watu waliuza mali zao.
Kweli Lucas.
Watu wameuza mali zao, inawezekana waliamua kusogea pale kwenda, wana sisi tutakuwa tunaishi hapa
ili waende kwa Mungu.
Kwa hiyo akifa wanamzika.
katika mazingira haya.
Sasa unaambiwa watu 112 ndio ambao wameripotiwa kupotea Kwenye dawati la ufuatiliaji unaoendelea.
Ndio swali langu lile
Kwa hiyo watu wanaendelea kutafuta ndugu zao.
Kutafuta ndugu zao.
Watu 112 hawajulikani walipo. Ndio wanajaribu kutafutwa.
Zama za Kibwetere, mnakumbuka Uganda watu karibu 700 walichomwa moto. Waliambiwa kwamba ni mwisho wa dunia. Sasa huyu bwana ameambiwa anaenda kumuona Yesu. Na umesikia yeye mwenyewe kwanza alianza yeye mwenyewe kauza mali zake zote, alikuwa na radio station, alikuwa na nini, mali zake zote kauza kwamba tunaenda kumuona Yesu.
Kwa nini asingegawa anaenda kumuona Yesu?
Akupe kidogo.
Kwa nini auze? Singegawa tu.
Anawachia wale wanaobaki duniani, ila wao kwa imani yao wanaamini tayari wameshamaliza.
Fuka usinichekeshe.
Alafu.